Kupata information. Unajua ukiwa na information unakuwa na nguvu zaidi ya kuquestion.
The Ministry of Education has issued a warning to land grabbers encroaching on school properties, stating that they will be held accountable for the time they occupied the land unlawfully. Education Cabinet Secretary Julius Migos revealed that the ministry has identified hundreds of schools across the country that either lack title deeds or have had their land encroached upon by private developers. Speaking at Kanyumbuni Senior School in Mwanesa Ward, Rabai Sub-County, Kilifi County, where he inaugurated a new classroom built by the Kenya Primary Equity in Early Learning Program.
Kubeni ili hiyo shule irudi katika mikono ya board, kwa sababu hata ujenzi hapo imekuwa shida, mabwenyenye wamenyakua hiyo land.
Katika wizara tumepata hiyo ripoti kwamba shule nyingi Kenya ziko na shida ya title deeds na tuko na shida ya watu kunyemelea mashamba ya shule, na tumeweka kamiti ya kucollect all the data of all the school assets including land, ndio tuweze kufanya mpango wa kuwapatia title deeds, kila shule ikuwe na title deed yake.
Kenya secures